Hivi sasa tunasema asilimia 30 au asilimia 40 wamefanikiwa kurekebisha kikosi chao na wanafaa kuzungumzwa ni hao Azam, kuanzia kwenye technical staff mpaka ndani ya uwanja kwenye maeneo tofauti.
Ndio.
Mpaka sasa hivi nyota watano, I mean nyota watatu wameshatua ndani ya kikosi cha Azam.
Yeah. Cha Azam.
Huku Ibenge alirequest nyota watano, though pia anaweza akaongezewa idadi kama akihitaji zaidi, kwa sababu ukiona mchezaji mzuri yuko sokoni usiache, mchukue.
Watano. Ndio. Yeah. Yeah, mchukue.
Yani wewe mchukue, haijulikani utamuuza utamfanyaje, mchukue.
Yeah.
Ndicho ambacho timu nyingi zinakifanya. Bana, siku jana kwenye mwendelezo wa mabadiliko ya kikosi au kutengeneza vikosi vyao kuelekea msimu wa 25-26, klabu ya Azam imemtambulisha rasmi na kumrudisha nyumbani Aishi Manula aliyekuwa akipiga klabu ya Simba baada ya kukaa benchi kwa takriban msimu mmoja, kukosa hata nafasi ya kucheza.
Yeah.
Mara ya mwisho Manula kuonekana akiachana kwenye game za timu ya taifa kwenye club level, alionekana kwenye mchezo wa kirafiki Simba dhidi ya Al Hilal.
Ndio.
Baada ya hapo Manula hakuonekana tena, lakini kuitwa kwenye kikosi cha timu ya taifa kinachounda wachezaji ambao watawakilisha Tanzania kwenye michuano ya CHAN, watu waliuliza maswali mengi.
Ndio.
Manula huyu hapa amerejea rasmi Azam.
Ndio.
Nadhani sasa hivi hata wale mashabiki ambao walikuwa wanasononeka kumuona Manula akisugua benchi pale Simba, hata mashabiki wa Simba pia wamefurahi kumuona Manula Azam, kwa sababu wanajua ataanza.
Ndio.
Hakuna mtu ambaye anabisha klasi ya Manula.
Yeah.
Ulizungumza jana hapa.
Ndio.
Yeah, Manula huyu hapa.
Yeah, yani kwanza ni jambo jema sana kwa sababu unajua mwisho wa siku sisi tuna timu zetu, kila mmoja ana mapenzi na timu yake, lakini mwisho wa siku wote tunapenda mpira mzuri.
Yeah.
Tunapenda kuona mazuri kwa hao wachezaji, kwa makocha ambao wanakuwa wamestahili ile heshima kutoka kwa mashabiki. Kwa hiyo mtu kama Manula ni mchezaji ambaye sidhani kama alikuwa ana mgogoro wowote na mtu kwamba labda aishie kuifanyia klabu yake vibaya, aishie kumsema mtu yote vibaya. Ni mmoja wa wachezaji ambao wana discipline kubwa, wanatoa heshima kwa wachezaji wenzao inapowezekana, wanaheshimu timu zao. Utasikia Manula ana kesi yoyote ya utovu wa kinidhamu, si ndio? Kwa hiyo kwa namna hiyo aliweza kupata ile heshima ya mashabiki wa pande zote mbili na washabiki wa Tanzania kwa ujumla, unaona.
Yeah.
Kwa hiyo sasa ni kitu ambacho kwa kinaumiza kuona mchezaji kama yule aanzi kwenye timu yake, unaona. Na kwa bahati mbaya unakuta labda mtu anatengenezewa scenario kwamba uliuza labda mechi au uliruhusu magoli kizembe, unaona.
Yeah.
Mtu ambaye alikuwa ametoka kwenye injury, si ndio? Kwa sababu alikuwa na injury ya nyama za paja, alikaa zaidi ya kama nusu msimu hivi hajacheza.
Yeah. Of course.
Mechi ya kwanza unajua alikuwa kwenye game yenye pressure kubwa kama ile, si ndio? Ambayo Simba hakuwa vizuri overall. Anakuja anafunga goli 5, then ndio story yake inaishia hapo, watu wanasahau. Inakuja tena hapa wiki zilizopita hapa tuliongea nikasema Mohamed Dewji aishaye kutweet, si ndio?
Yeah. Yeah.
Kwamba Aishi Manula ni mchezaji mzuri na ni mzawa, lakini tunahitaji kuwa na kipa mwingine bora ili tushindane kwenye, tufike finali na tuchukue makombe ya CAF, unaona? Kitu ambacho alitweet 2023, unaona? 2025 Simba wanaingia CAF Confederations, si ndio?
Okay.
Admin wa page za Simba kwenye mitandao ya kijamii anaiquote ile tweet tena na anaiposti, unaona? Kitu ambacho kinaumiza hata baadhi ya mashabiki wa Simba kwamba jamani, sawa inawezekana hicho kiongea ni ukweli, si ndio?
Okay.
Lakini kuja kukiquote tena hivi kukiposti hapa, si ndio? Official page wakati bado mchezaji ana mkataba na hiyo timu, ni kama vile kumkosea heshima, unaona?
Yeah.
Kwa hiyo watu kumuona Aishi Manula anaenda Azam nahisi ni kitu ambacho watu wengi walikuwa wanatamani afanye hata kuanzia msimu uliopita, kwamba nenda sehemu ambako tunajua utathaminika, si ndio?
Yeah. Yeah.
Azam wenyewe hawana longolongo nini, wamenyooka.
Klabu ya Simba kwenye hawa zabuni ni ahadi alizozitoa au ni kuingilia kwenye majukumu yake?
Ndio ambacho kwa namna ambavyo
Hii situation ilivyo, hali ilivyo sasa hivi. Yeah.
kwa namna ambavyo yani Mohamed Dewji amekuwa akijiweka kwa wana Simba au kiujumla kwa maisha yake, ni mtu ambaye yeye anaamini Simba anaipenda.
Yeah.
Yani
Anapaswa kufanya kila kitu.
ameaminisha watu kwamba Simba anaipenda, si ndio? Na yeye ameaminisha watu hafaidiki chochote na Simba.
Okay.
Yeye anaweka hela pale Simba kama kwa mapenzi binafsi, kwa sababu tukienda kwenye zile akaunti namna hela zinavyoingia na kutoka, utakuta ana hasara pale, unaona?
Yeah.
Kwake yeye anachomaanisha ndio kitu ambacho ameaminisha watu, si ndio? Kwa hiyo anapokuja mwekezaji mwingine kutoka kwa ambaye yeye amekuja kwa gia ya kwamba anakuwa msambazaji wa vifaa, merchandise, klabu ya Simba, si ndio?
Merchandise za klabu ya Simba.
Lakini anatoa hizi ahadi zingine nyingi, si ndio? Inamaanisha Hawa kama hii ni inayokuja si ni kampuni, sio mtu binafsi, si ndio?
Yeah. Yeah.
Lazima kuna mazingira watahitaji yawekwe ndani ya Simba ili wao iwe rahisi wao kutoa hiyo hela, si ndio? Sasa haya mazingira yanaweza kuwa yanaleta ugumu kwa mwekezaji au yanatengeneza nafasi ya kwamba hata mwekezaji tunaweza kuishi bila nani?
Mwekezaji.
Mwekezaji, kwa sababu vitu ambavyo mwekezaji ambavyo sasa hivi tuseme ndo amevishikilia pale Simba, si ndio? Kuna cha kwanza zile hela za usajili na bajeti nzima ya Simba, yeye ndo anaitoa, si ndio?
Yeah. Yeah.
Ukija uwanja wa mazoezi ule Mo Arena, yeye uko chini yake, si ndio?
Yeah. Uko chini yake of course.
Na bonus zingine ndogo ndogo.
Yeah. Sijui masuala ya pre-season ya yeah.
Yani kila kitu tuseme kipo kwenye hela, si ndio? Ndo nguvu yake ilipo pale, si ndio? Sasa anakuja mtu mwingine kwa gia ya jezi, si ndio? Tukumbuke GSM naye pale Yanga aliingia kwa gia hii ya jezi. Alianza kama yeye msambazaji wa jezi na nini, si ndio? Hakuwa hata anahusika na mambo ya Yanga, walikuwepo watu wengine, si ndio?
Yeah.
Sasa anakuja mwekezaji kama huyu, si ndio?
Mm-hmm.
Ambaye anakuja tu sio tu usambazaji wa jezi, anakuja na ahadi zingine kubwa, si ndio? Kama uwanja na kusajili wachezaji, ambako huku tayari ndio nguvu yake huyu ilipo.
Bepari. Bepari, mabepari siku zote wanakujaga kwa gia moja.
Moja tu.
Aidha gia ya kukupa ajira, baada ya kukupa ajira sasa wanaangalia namna ambavyo watakutoa kwenye hii monopolization wa kuingiza kwenye hii capitalist ambayo wanajua kabisa huku tutakutawala vizuri.
Tutakutawala vizuri.
Watakupa ajira, watakulipa na fedha vizuri, ila namna ambavyo watakutawala kwenye hizo level, labda uoga wa Mo upo hapo kwamba hawa wakishapata liberation kwamba wanaweza kuishi bila mimi kupitia hizi taasisi, hii itakuwa hatari, kwa sababu kuna timu kibao zinaendeshwa na kampuni kama hizi hizi.
Ndio. Takuwa hatari. Ya. Yani na mfano, yani uzuri mfano mzuri uko tu upande wa pili, Jangwani tu hapo, si ndio?
Ya mtu aliingia kwa gia ya jezi, sasa hivi kateko.
Kwa gia jezi, baadaye mambo yakawa magumu, akamwambia basi fresh, tuweke mazingira mazuri.
Mimi nifaidike na nyinyi mfaidike.
Na nyewe mfaidike, si ndio?
Yeah.
Mazingira yakawekwa vizuri, katiba ikabadilishwa, watu wakaenda transformation. Rais, si ndio? Akawekwa pale.
Watu wewe bana
Katiba yangu ilikuwa inasema mtu ambaye atagombea urais awe na experience ya miaka 4. Injeresa hakuwa na experience ya miaka 4 wala hakuwa mwanachama wa miaka 4 wa Yanga, si ndio?
Lakini kwa kuwa watu walikuwa na njaa,
Lakini kwa sio tu yani walikuwa na njaa, alafu pia tajiri, kuna mazingira alikuwa ameomba, yani kuna mazingira lazima aliomba yawekwe, then yeye ndo awe na uhakika kwamba hela yangu itakuwa salama.
kashatengeneza. Yeah.
Akae kijana wangu. Kaka kijana wake sasa hivi unaona Yanga mambo yanafanyeje? Sasa hofu ya Mo sasa inaweza ikawa hapo kwamba hawa Jeruti wakitaka kufanya hizo investment zao, si ndio?
Hawataingia, hawatawashawishi hao.
Lazima kuna mazingira wataomba, kwa sababu hatuwezi tu kuwasajili wachezaji bure. Sawa? Hamwezi kusema eti hela za wachezaji zitarudi kwenye jezi, hapana, si ndio?
Okay. Kuna namna mtaka mzirudishe nyinyi.
Sasa tunaomba kuna mazingira fulani mweke, kuna labda kwenye katiba mbadilishe hiki na hiki na hiki, mfanye transformation hiki na hiki na hiki, afu hivyo vitu vyote tutawapa, si ndio?
Inawezekana bana.
Kampuni kubwa kama ile, kama ina uwezo wa kuingia hadi na wakina Diadora kwenye ewa jezi, unaona?
Utengenezaji wa jezi.
Inamaanisha ni kampuni ambayo kwanza ina network kubwa ya watu. Network kubwa ya watu inamaanisha wana hela ya kutosha na investment.
Hawashindi kukupindua wewe kukwambia kwamba kuanza kusambaza hizi propaganda kwa wanachama, mwambieni yule pale.
Unaona?
Kama hizo bilioni 20 zake afanye mahesabu, sisi tutamrejeshea. Alafu sisi tunakuja ku take over humu.
Sasa na issue sio hata bilioni 20 wala nini, si ndio? Issue ni kwamba katiba ya Simba inasema Simba inagawiwa nusu. I mean inagawiwa 51% kwa mwekezaji, kwa wanachama, si ndio?
49.
Anaweza kaja tu akamwambia, kwani hizo alishaziweka sehemu? Hapana, si ndio?
49 kwa mwekezaji, 51 kwa wanachama.
51 kwa wanachama, 49 kwa mwekezaji, si ndio? Watu wanaweza kumziza 49, kuna sehemu aliziweka?
Of course. Hapana.
Hajaziweka, si ndio?
Anafanya nini?
Mkateni sasa, mwambieni sisi hatukutaki mpaka uziweke hizo.
Mbona watu wako wengi? Kama hutaki kutoka na kutafuta utajiri kuna kupagawisha, unaweza kuwapa hata ndugu zako.
Ndio.
Mbona una knowledge ya mpira? Wape.
Ndio maana kuambia bana, mambo ni mengi. Na bahati mbaya sasa anayetoa ushauri hana solution. Yani of course anaongea vitu vya point, lakini sasa mwisho wa siku tupe sasa suluhu, tufanyeje? Unaona?
Suluhu ndio hiyo ameizungumza kwamba bana wape watu wengine.
Sasa ukishawapa watu wengine hela zangu mimi zinarudije? Nilizoziweka.
Ni ndugu zako, unaweza kuzungumza nao
Ndugu zake na hela zake wapi na wapi? Tajiri anachodai hela zake zirudi kwanza. Ametoa zaidi ya bilioni 30, si ndio?
Na wewe ulichofaidika nacho kutoka kwetu.
Hazijarudi.
Maana sio kama umepata hasara tu.
Mnakithibitishaje?
Wewe.
Klabu imeingiza lini faida?
Thibitisho. We.
Kila siku tukienda kwenye mkutano wa mwaka klabu imeingiza hasara.
Hasara kila mtu anapata. Hasara hata Azam anapata, ni vile tu hawataki, Mtibwa anapata, Yanga anapata, Simba anapata.
Sasa
Hasara kwenye mpira haiepukiki. Nao wasituambie kwamba, yani wasituambie, mimi sikubaliana na mtu yote ambaye anasema kwamba eti kwenye mpira mimi tajiri napata hasara tu kila siku. Angekuwa anapata hasara vilabu vingekuwa havina wawekezaji.
Yani kweli ni kweli kabisa.
Wangeshasepa wote. Yani na yeah.
Kwa jicho la kiuhalisia anachokifanya pale ni kwamba yeye ana invest hela kwenye klabu ili ile biashara yake nyingine iweze kuwa recognized, sababu ukishakuwa na timu ambayo ina mashabiki zaidi ya milioni 20, milioni 10, una uhakika tayari hapa ile brand yako inakuwa pakubwa, mauzo yana ambayo yale mauzo yako kule hayahusiani chochote na klabu, si ndio?
Wazi.
Kwa hiyo unakuwa umepata kama unapata ile unasema publicity, kwa hiyo faida yako inakuwa indirect, yani inakuwa sio direct. Lakini tukienda kwenye vitabu inawezekana kweli anapata hasara, si ndio? Kwa sababu klabu mara nyingi kuingiza faida ni ngumu, kwa sababu nyingi zao ziuza wachezaji, mauzo ya jezi na yenyewe yanakuwa hafifu, jezi zinatengenezwa nyingi feki, unaona?
Yeah.
Watu wamevaa jezi nyingi mtaani, lakini nyingi zinakuwa sio zile ambazo ni OG, si ndio? Kwa hiyo inawezekana kweli klabu akawa anapata hasara, lakini ndio sasa swali linakuja, kama unapata hasara, si bora uachie sasa mwingine aje afanye hivyo vitu.
Hey.
Ndio maana anasema inawezekana Simba sasa hivi wanakuja kuonesha kwamba hawakujiandaa na hili jambo. Yaani maono yalikuwepo, dhamira ilikuwepo, kila mtu alikuwa yuko tayari kwenda kwenye hiyo njia, lakini hiyo njia ilikuwa inahitaji maandalizi makubwa sana, kwa sababu ni njia ambayo ilikuwa inahusiana na hela, na kwenye tunapojua popote kwenye hela kwenye riziki lazima kidogo kuna chuki fulani au kuna wanasemaga kwenye riziki kuna yani kuna lazima kuna fitina, kuna nini, yani haiwezi kuepukika, si ndio? Sasa namna gani unazipunguza zile fitina au unaziepuka?
Yeah.
Lazima uanze kwa kujiandaa huku, si ndio? Mwanachama yeye muamini mwekezaji aliingia full force, si ndio?
Yeah.
Lakini akasahau kwamba kuna upande wa 51% wa wanachama huku ulikuwa unahitaji marekebisho. Watu walikuwa wanahitaji kununua zile kadi za wanachama, walikuwa wanahitaji kuzilipia, si ndio? Itakiwa itengenezwe structure nzuri ya uuzaji wa jezi, ya kudhibiti hizi jezi feki, si ndio?
Yeah.
Mapato ya uwanjani, kuhamasisha watu waje uwanjani na kila kitu. Hivyo vitu vitakiwa vianze kuhamasishwa kuanzia nyuma, ili yeye akija upande wa wanachama uwe unaweka hela na upande wake uwe unaweka hela. Sasa anakuja kupata shida sasa hivi, anaona kama yeye ndo anateseka peke yake. Anaona yani kama vile wanachama wanamsikilizia sasa tajiri, tunakusikiliza wewe, unaona?
Watu hao wengine hawateseki.
Ndio maana unaona
Alafu watu wakisaini mikataba kwamba tunataka tukubusi tukusaidie, au labda mikataba inasainiwa yeye aone inapoenda, hizo fedha zinapoenda.
ana.